Kwa sababu dhiaka hii imetukanwa nyie, maana yake na mimi nimetukanwa, kwa sababu mimi ni Mchaga na wewe ni Mchaga. Namna pekee yake ya kuwaadhibu watu walioleta umaskini katika nchi hii ni sisi kuwa majasiri. Naambiwa kuna watu hawajasogea kwenye mkutano huu kwa sababu wanaogopa kuonekana mtendaji ama mwenyekiti wa kijiji. Maboya hao wanawatisha nyie. Ndugu zangu, mkiendelea kuwa waoga, mkaendelea kuwa na nidhamu ya uoga, nchi hii, hawa watoto wetu wadogo hawa, mama zangu hawa, wajukuu zenu hawataikuta nchi. Sio hawataikuta nchi, haipo. Nchi haipo. Unakuja mahali kama Rombo hakuna maji, hapo nyuma ni ziwa Chala, nyuma yangu hapa hapo mbele, nyuma yangu ni mlima Kilimanjaro. Unapita Rombo, mahali ambako palikuwa pana kahawa nyingi mkoa mzima wa Kilimanjaro. Leo mama zetu, umri wa mama yangu ama mabibi zangu hawa hapa, unawakuta Moshi mjini wanauza soksi za mitumba. Mimi nilipokuwa mtoto nilikuwa sijawahi kuona machinga mtu mzima, lakini siku hizi ukienda barabarani unakuta mama anauza ngogo galani moja, anauza pilipili hoho galani moja, mtaji shilingi 15,000, ameletewa jukuu, ameachiwa hapo nyumbani. Umaskini unaumiza watu. Sasa bahati mbaya ni nini? Bahati mbaya mmeanza kunormalize, mnaanza kufikiri umasikini mmeumbiwa, na ndio sababu mnakimbilia kwa manabii kutafuta njia ya kufanikiwa. Njia ya kufanikiwa haiko kwenye manabii. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile, na Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Njia ya mafanikio ni serikali kubuni mipango ya uchumi, vijana wenu waajiriwe, watoto wenu waajiriwe, na sisi tunaoajiriwa tuweze kutunza wazazi wetu. Leo wazazi wetu ambao walipaswa kutunzwa na sisi wako barabarani wanatembeza soksi za mitumba, wako barabarani wanachoma mahindi, wako barabarani wanauza mikaa ya makopo. Alafu kuna mtu kati yenu anasema mimi ni CCM. Kuna mtu kati yenu anasema mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Imefika mahali mnatulazimisha hata sisi viongozi wa upinzani kutokutafakari kwa kina msingi mkubwa wa kuwatafutia maendeleo, kwa sababu mmeshuka chini sana. Mnatulazimisha wakati mwingine kuja kwenye saizi yenu ya mawazo. Hebu niambie, miaka 63 ya uhuru unakwenda kwenye mkutano wa hadhara, kero inayotolewa ni choo. Miaka 63 ya uhuru unakwenda kwenye mkutano wa hadhara, kero inayotolewa ni walimu wa kule shuleni. Miaka 63 ya uhuru unakwenda kwenye mkutano wa hadhara, eti mgogoro uliopo ni CCM inataka kuchukua ofisi, wakati wenzetu mataifa mengine wanaongea vitu vya kina cha juu. Bunge la Marekani, majadiliano yao ndani ya bunge peoples, bunge la Marekani ama mabunge ya nchi zinazoendelea hawajadili tena vitu vidogo vidogo hivi. Sasa ndugu zangu, watu wa Mamsera na watu wa Rombo, ninaweza nisiwahukumu sana kwa uchaguzi wa 2020 kwa sababu Magufuli alifanya uhuni sana katika uchaguzi ule, na ninaweza nisiwahukumu sana katika uchaguzi wa mwaka 2019 ule wa serikali za mitaa, kwa sababu Magufuli alifanya uhuni sana katika uchaguzi ule. Lakini nitawalaumu afande, hebu kaeni kwa kurelax kidogo, yani inakuwa kama mmekuja yani mnakaa hivi kabisa, wananchi watasema kuna nini hapa? Kaeni kimkakati na nyinyi bana, si ndio? Yaani wamekaa hivi, afande, hebu kaeni kimkakati bana, sio? Wananchi watasema vipi, kuna nini? Sawa.
Kaeni tu kawaida kawaida na wananchi, changanyeni huko na nyewe tuwatetee, na nyewe si mna hali mbaya jamani. Peoples.
Hali mbaya kweli hao.
Peoples. Hebu naomba mnisikize. Hao wamekuja kutulinda. Sawa jamani, kuwe na amani sana, sawa? Hao wamekuja kuhakikisha kwamba mkutano wetu unakuwa na usalama na tunaondoka Rombo salama, sawa? Ndio kazi ya polisi, sio jamani? Kwa hiyo msio na wasiwasi hapo. Unaona bibi anaacha kiti hapo anakimbia nyumbani sasa. Bibi anasema sawa, wajukuu wamekuja kunifanya nini? Kwa hiyo ndugu zangu, nachowaomba ni kitu kimoja. Naomba kitu kimoja. Nimesema hivi, hali mbaya tunaopitia hii itarekebishwa na mifumo ya kisiasa, sio kanisani, sio msikitini. Hali ya maisha ya nchi inabadilishwa na utawala. Na CCM mmekaa nao kwa miaka 63, bado mnalia kero ndogo kama maji. Maji ni bidhaa muhimu ambayo binadamu hakikosa anakufa. Maji kwa miaka 63, hawa wajinga CCM ni wajinga, hata kama baba yako naye CCM nimesema hawa wajinga. Kwa miaka 63 ya uhuru bado maji ni tatizo, tena chini ya mlima Kilimanjaro. Elimu bado ni shida, na mkitaka kujua elimu ni shida, mtoto wa Mkenda, mtoto wa Mkenda ambaye Mkenda ni waziri wa elimu, mtoto wake asome shule za msingi za kata. Ukitaka kujua watoto wenu wanasoma chenga, ni pale mawaziri na wabunge na wakuu wa wilaya wanapoamua watoto wao hawapeleki kwenye shule ambazo wanasema wameboresha elimu. Anayesimamia elimu nchi hii, mkurugenzi wa elimu, waziri wa elimu, ama waziri mkuu, ama Rais Samia, ama Kikwete, watoto wao na wajukuu zao hawasomi shule wanazosoma watoto wenu nyie. Maana yake ni chenga. Shule wanazosema watoto wenu wanakwenda kufundishwa kukariri. Shule wanazosoma watoto wao wanakwenda kufundishwa ubunifu, biashara na namna ya kutafuta maisha na uchumi. Tofauti ni kubwa. Ndio maana hapa leo mtoto anamaliza la saba, form 4, form 6, hakija mtaani hana maarifa, hana maarifa ya kutengeneza gari, hana maarifa ya kilimo, hana maarifa ya biashara. Kazi ya kwanza anayoiona siku hizi ni kijana kuendesha bodaboda. Anauza shamba eka 20 kwa 100,000 moja kwa eka. Alafu hebu niambie, baba yako ana shamba eka 20, unauza shamba eka 10 ama eka 20, unapata milioni 3, unakwenda kununua pikipiki, alafu unakaa barabarani kutafuta shilingi 10,000 kwa siku. Ni kwa sababu hakuna sera nzuri za kiuchumi na mabenki. Mabenki yetu hayakopeshi wakulima, hayawapi wakulima mitaji ya muda mrefu na kwa riba nafuu, ili watu waweze kufanya kilimo cha maana kisichokuwa na stress. Leo vijana wote anakata shamba aliloachiwa na baba yake, mahali ambako angelima kahawa ama maparachichi, anakuja ananunua pikipiki. Kinachotokea sasa, hizi pikipiki zinamaliza vijana wote nchi nzima, zinawaua, wanakuwa vilema, na wakija hapa wanawadanganya, wanawaambia hiyo pikipiki ni ajira, hiyo pikipiki ni kazi. Kazi ya bodaboda sio ajira. Kama kazi ya bodaboda ni ajira, mwambie Mkenda mweke mke wake hapo kwenye pikipiki kwa siku moja. Kama kazi ya bodaboda ni kazi ya maana, ni ajira, mwambie Samia Suluhu rais amchukue mtoto wake Abduli amweke kwenye bodaboda hapo. Hawa wanawadanganya watoto wao wanasoma engineering, watoto wao wanasoma daktari, wanasoma sheria. Nyie watoto wenu na hawasomi shule hizi za kawaida, wanasoma shule ya ada dola 12,000 kwa mwaka darasa la kwanza. Dola 12,000 ama 10,000 kwa mwaka ni milioni 30 mpaka milioni 36 ada kwa mtoto mmoja. Mimi watoto wangu hawajasoma hizo shule zenu. Hizo za baba na mama anakula. Mimi nimekataa. Nimekataa. Nimekataa kwa sababu nataka mtoto wangu awe na maarifa. Sasa mna waziri wa elimu ambaye ni mbunge wenu, anawaambia tumeboresha elimu, elimu ambayo haiamini yeye. Hivyo hivyo na kwenye afya, Una waziri wa afya ambaye anasema tumeboresha vituo vya afya, alafu yeye akitaka kupima hali yake afya anakwenda kupima India. Nimeona uboni huyu akifanya fanya hivyo, sio kwamba anataka kuwa mlinzi, ila ananiambia muda wa mwenyekiti wa kuongea na ninyi umefika, ndugu zangu. Sasa mwenyekiti wa wilaya aliniomba niwatangazie kuna usajili unaendelea wa kadi ya chama, kuwa mwanachama wa chama chetu, na hapa tukimaliza mkutano huu watakuwa pale pembeni kwa ajili ya kuwasajili ili upate kadi ya mwanachama wa Chadema ili kusaidia kujiandaa katika uchaguzi wa serikali ya mitaa kama watakugombania ama mwanachama wetu ambaye utasapoti kazi hiyo. Lakini vile vile naomba sana mjiandae kwenye uchaguzi wa vijiji na vitongoji unaokuja Novemba. Muanze kujiandaa sasa kwa wagombea wazuri na kufanya kampeni nzuri. Lakini kuna daftari la kudumu la wapiga kura, aliongea hapa Asenga. Naomba sana mkisikia, na wanaweza wakafanya siri siri ili wananchi wasisikie, lakini kama kanda ya kaskazini tutapambia viongozi wetu wapeleke matangazo kila mahali. Nendeni mkajiandikishe. Kama kitambulisho chako kimepotea, kajiandikishe. Kama wewe umefikisha miaka 18, kajiandikishe, alafu ficha kile kitambulisho. Tukutane nao 2025 na tukutane nao katika uchaguzi wa serikali ya mtaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sasa uongee na watu wa Mamsera Rombo.
Niko njaa.